Chama kikuu cha ushirika wa mazao MAMCU Mtwara Masasi Cooperative Union kimefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.3 kati ya shilingi bilioni 4.3 za wakulima wa korosho wa chama hicho za msimu wa mwaka 2016 2017. Mwandishi wetu Ngurumbi Maltina ameandaa taarifa hii zaidi kutoka huko Mtwara.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama hicho Joseph Kidando anasema msimu wa mwaka huu chama hicho kilikusanya tani zaidi ya 74,000 za korosho, huku kaimu meneja wa chama hicho Potential Domitian akitoa shukrani zake kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kuifanyia uhakiki wa malipo kwa vyama vya msingi.
Na korosho hizo zilikuwa na thamani ya bilioni 257 644 49 141 na 67. Na kati ya fedha hizo asilimia 99.46 tayari tumeshafanya kwa wakulima kupitia hizo AMCOS.
Tunatoa shukrani kubwa kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kupitia kwa mrajisi wetu mkuu kwa kuweza kutuletea timu ambayo tulishirikiana vizuri katika zoezi la uhakiki moto tulizopitia.
Mapema mwezi huu ulifanyika mkutano mkuu wa wadau wa tasnia ya korosho mkoani Dodoma, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa agizo kwa viongozi wa vyama vikuu vya ushirika ambavyo bado vinadaiwa fedha na wakulima kuhakikisha wanalipa fedha hizo. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.
Na.